Maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kikuyu wanamzuilia mwalimu mkuu wa shule ya wavulana ya Booth, kaunti ya Kiambu, kufuatia madai ya kuwalawiti baadhi ya wanafunzi. Kukamatwa kwake kunafuatia malalamishi yaliyowasilishwa na wazazi kwa polisi, huku mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule hiyo naye akikamatwa kwa madai ya kujaribu kuzuia hatua za uchunguzi kwa kupendekeza suala hilo litatuliwe nje ya mkondo wa sheria. Mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hii.
How he has been calling them in the office, hugging them, kissing them. Yeah, that way.
Uchunguzi wa madai hayo ulianza baada ya baadhi ya wanafunzi kuwafahamisha wazazi wao kuhusu kile walichodai kuwa vitendo vya unyanyasaji wa kingono walivyofanyiwa na mwalimu mkuu. Taarifa hizo ziliwasukuma wazazi kuwasilisha malalamishi rasmi katika kituo cha polisi cha Kikuyu.
My son is traumatized because he's among those ones that were accosted, and he's traumatized because the principal had been like a father figure to him, and now he's wondering how it has all changed and is being sexually harassed.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa Kikuyu, uchunguzi wa awali unaashiria kuwa madai hayo huenda sio tukio la mara moja.
We were able to establish that last week was the climax of the whole event. This thing has been happening in the background.
Ingawa wanafunzi hao wamepewa ushauri nasaha na kuagizwa kurejea shuleni, wazazi wanahofia kuwa wanafunzi wanaweza kutishwa na kuendelea kuathirika kisaikolojia iwapo watalazimika kurejea shuleni kabla ya uchunguzi kukamilika.
They must assure and take actions that will make also our sons feel that they are important, somebody has listened to them.
Polisi wamethibitisha kuwa mwalimu mkuu alikamatwa na kufikishwa mahakamani.
It is alleged that the school principal was the one who was involved with the touching of these boys inappropriately.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule hiyo pia alifikishwa mahakamani akikabiliwa na shtaka la kuzuia haki kwa madai ya kujaribu kuingilia uchunguzi unaoendelea.
The two suspects have been remanded in court, one for pre-bail consideration, while the other one has been given a cash bail of 150,000 or a bond of 250,000.
Kamanda wa polisi amesema mahakama itazingatia iwapo mshukiwa anaweza kuingilia uchunguzi, kutoroka au kutenda makosa mengine kabla ya kuamua iwapo atapewa dhamana. Frida Okachi, NTV.